Wafanyakazi wa halmashauri ya KPA wanaoishi katika nyumba za halmashauri hiyo wamepewa notisi ya kuhama nyumba hizo ama walipe deni la shilingi milioni 1, na hivyo basi wanahisi kwamba wanaondolewa hapo kwa lazima. Kevin Mutai ana maelezo zaidi kutoka Mombasa. Kevin?
Mtazamaji, kumekuwa na cheche mseto kutoka kwa baadhi ya wakazi wanaoishi kwenye nyumba hizi nyuma yangu ambazo zimeweza kujengwa na hazina ya uzeeni kupitia mamlaka ya bandari humu nchini KPA, wengi wakilalamikia wakisema kwamba wameweza kupokea barua ambazo hawajazielewa hadi sasa, wakitaka wizara husika na hata wale wasimamizi husika kuweza kuingilia kati na kuweza kuokoa zaidi ya familia 100 ambazo zinaishi katika sehemu tofauti ndani ya nyumba hizi. Lakini moja kwa moja, mtazamaji, tujumuike nao waweze kutufahamisha kwa kina kero kimetokana na kipi hasa. Ukianza kwa majina tafadhali.
Kwa majina naitwa Moses Mtali ambaye ndio chairman wa hii estate Dedan Kimathi. Kuna mambo ambayo inaendelea. Tumepata barua kutueleza kwamba tunahitaji kulipa pesa zaidi. Unapata kwamba kuna mtu mmoja anatoa, ameambiwa atoe shilingi 200,000 na mwingine 400,000, mwingine 500,000, mwingine 600,000, mwingine 700,000. Wanasema ni arrears. Hatujajua hiyo arrears ni ya sababu ya nini. Vile tunavyojua hizi nyumba zilikuwa za Kenya Ports Authority. Baadaye KPA ikapeana hizi nyumba kwa pension scheme. Na wakati ikipeana pension scheme ilikuwa nyumba pamoja na wafanyakazi wote ambao walikuwa humo ndani.
Je, pengine wale ambao wamepokea barua hizi wamepewa muda gani kuweza kulipa pesa hizo?
Wamesema mwisho wa mwezi huu tunatakana tuwe wamelipa hiyo pesa, la sivyo watakuja kufanya nini? Wa auction hizo property zao.
Na je, pengine tukizungumza nayo ukianza kwa majina pia, imeweza kuathiri watu kama wangapi ambao wanaishi hapa?
Sio chini ya watu.
Kwa majina tafadhali.
Kwa majina naitwa Sharifa Kasim Mwamzandi. Mimi ni mfanyikazi wa KPA na niko katika pension scheme. Wakaazi wamepokea hili jambo kwa kusikitika na hawana amani, hawana raha katika manyumba yao. Wakiangalia watoto shule wanadai walipiwe fees, tena wana majukumu chungu nzima. Hali ya pesa kidogo, hali ya uchumi haikuenda Kenya peke yake chini, imeenda mpaka kwa mwananchi wa kawaida. Hali ya uchumi hatujarudi sawa, tuko chini. Sasa ikiwa tunaambiwa namna hii, huwa mtu anakunyima hata usingizi, huwezi kulala kwa sababu kila ukikaa unajua usipopata hii pesa unakuja kutolewa vitu nje.
Je, pengine bwana mwenyekiti, ni hatua zipi ambazo pengine huenda mkachukua?
Tutaenda mpaka kwa ofisi husika ambayo ni ya pension scheme pamoja na trustees, sababu tangu trustees wachaguliwe hawajawahi kukutana na sisi kama wafanyakazi.
Je, pengine ni hapa tu Mbaraki, Kizingo ama kuna maeneo mengine pia ambayo?
Hata mpaka Nairobi, Kizingo, Nyali, Kisumu, anywhere nyumba yoyote ambayo ama the property yoyote ya pension scheme iko affected. Kitu tulikuwa tunawauliza, wanazungumzia kwamba wale retirees ndio hawalipi, hawana pesa ya kuwalipa.
Na pengine mwisho kabisa, mmejaribu kuwasiliana na wale wanaosimamia hazina hii ya uzee kuweza kufahamu ni malengo yapi ama ni kwa nini wameandika barua hizo bila kuwapa notisi?
Kwa majina naitwa Jojo Lango, mimi ni mwenyekiti wa retirees wote wa Kenya Ports Authority. Sisi tumewahi kuandika barua kwa the current CS kuhusu ile shida ambayo tunapata kutokana na hii skimu yetu. Sisi ndio tulichanga pesa ambayo imejenga hizi manyumba, na wenzetu hawa, huyu chairman ndio ambao sasa wanaendelea bado kucontribute kwa hii, lakini sasa wale wamefanya scheme kama ni mali yao hivi. Hata sisi tumepanga siku ya Jumatano tutakuwa na maandamano kutoka kwa scheme, sababu tunawalalamikia hao matrustees vile wanavyotufanya na mali yetu.
Mtazamaji, ni mada ambayo tutazidi kufuatilia kwa kina, kuzungumza na wasimamia hazina hii na vile vile mamlaka ya bandari humu nchini KPA ili kuweza kupata mwelekeo kabambe kutokana na malalamishi ya wakazi ambao wanaishi hapa. Ni hayo tu kwa sasa. Naitwa Kevin Mutai kutoka Mombasa.